Ninaishukuru serikali kwa kutuunganisha jimbo la Karagwe na jimbo la Kyerwa.
Fani utoke hapo.
Kawa nusuru Mwenyezi, hofu ya juu yako. Ebu nitoe majozi, unijuze shida yako.
Waheshimiwa Bunge, kanuni ya 47 huwa ni lazima isomwe na 48 kwa sababu 48 ndiyo inayoweka masharti ya matumizi ya kanuni ya 47.
Ebu nitoe majozi,
Dr. Tulia Ackson,
unijuze shida yako.
Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako, wengine weachomozi na kupenda peke yako.
Taarabu wajiandae. Na mwisho
Hiyo ndege ilikuwa na urefu wa mita 84, ile ya jana iliyotua ilikuwa na mita 73. Hiyo ndege.
Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako. Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako.
Kiwaga mbali baby, mwenzako presha inazidi spidi, usiniache baby, wanipa pigo la kigaidi, basi mororo, najua uko na mimi mpenzi, usijefanya kiporo, najua kuniachaka wezi, yeah.
ya
Ukiwa mbali baby, mwenzako pressure inazidi spidi.
usichukulie poa, nyumba ni choo bwana,
Usiniache baby, utanipa pigo la kigaidi.
shule ni choo.
Basi mororo,
Najua uko na mimi mpenzi, wewe,
usinifanye kiporo. Ebu nitoe majozi, unijuze shida yako.
Haki ya Mungu Ackson natisha, naibu spika unatisha, na atunzwe na mtoto wake pale Mlinga, mheshimiwa
shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako,
Ebu nitoe majozi,
anatambaa tambaa pale.
unijuze shida yako.
shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako, wengine we achomozi na kupenda peke yako, wengine we achomozi na kupenda peke yako.
Waitu Milakwata, hiyo fantastic.
Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako. Daima nitakuenzi, silitupi pendo
Hakika naibu spika unatisha kuliko Nandy mwenye muziki.